Kitu cha kwanza, kuanza kupokea nguvu za Mungu,
The first thing, starting receiving the power of God,
kupokea mabadiliko na ukombozi.
to receive changes and redemption.
Kitu cha kwanza kilichopigwa na damu au na kifo cha Yesu,
The first thing, which was smote with the blood or the death of Christ.
kitu miongoni mwa vitu vya kwanza,
Among the first thing, when sin was struck at the cross, the first thing, the curtain
dhambi ilipopigwa pale msalabani, cha kwanza pazia lilipasuka.
Yes.
rented.
Cha pili,
And second,
Mm.
miamba ikapasuka.
and rocks rented.
Yes.
Cha tatu,
And third,
Mm.
makaburi yakafunguka.
the graves were opened.
Yes.
Leo kama kuna kaburi linahusika na maisha yako,
Today, if there is any grave that is involving your life,
Amen.
litafunguka leo kwa ajili yako.
it will open up today for you.
Amen.
Litafunguka na kuachilia maisha yako.
It will be opened up and release your life.
Amen.
Litafunguka na kuachilia familia yako.
It will open up and release your
Amen.
Litafunguka na kuachilia uchumi wako.
family. It will open up and release your economy.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unayo habari
Mm.
Do you have this intel?
watu wanaofanya kazi ya kuloga maisha ya watu,
The people who are doing the work of bewitching people's lives,
kuna nguvu kadhaa wanazitumia
there are several powers that they are using,
Mm.
ambazo duniani watu wanaziogopa, zinawatisha watu.
whereby in the world, people are afraid of them. They frighten people.
Nguvu kadhaa.
Several powers.
Ndio utasikia tukienda kwa mganga anakwambia hapa lazima tupate maji ya maiti.
You'll hear the word to a witch. Here we must get the water of a dead body.
Anakwambia maji ya maiti hapa.
The water of a dead body.
Hakwambii maji ya bombani kama uliyoyashika.
It's not the telling the water from the tap, the water that you are holding.
Anakwambia hapa ni maji ya maiti.
He tells you here is the water of a dead body.
Cha pili atakwambia
Like the way I tell you.
tafuta kaburi walilozika jana.
Or he will tell you, look for a grave where they buried yesterday.
Kingine atakwambia tafuta mahali kaburini usiku
Another one will tell you, look for a place of a grave at night and sleep there on top of the grave.
ukalale juu ya kaburi. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kwa nini wanavitafuta hivyo vitu?
Why are they mentioning those things?
Katika ulimwengu wa roho vina sauti zake.
In the realm of the spirit, they have their own voices.
Ndio maana kifo cha Yesu,
And that's why the death of Jesus,
anakufa msalabani.
Yes.
he dies at the cross.
Cha kwanza
Mm.
The first thing, it was at
ni hekaluni,
Yes.
the temple, and the
pazia linapasuka
Yes.
curtain ruptured
kuanzia juu mpaka chini.
from the top to the bottom.
Amen.
Hilo pazia kazi yake kubwa ilikuwa
That curtain, it was a great work was
ni kuzuia watu wasiingie patakatifu penye utukufu.
it to stop people not to enter into the glorious holy place.